Very good evening to you. Welcome to Obinna Show Live. Another beautiful day. You can see tumeweza kufurahi hapa. Ni full vibes, good vibes. Ni December maze. Tumeshaingia December nini nini. Mambo inapangwa polepole. Unatoka nyumbani on Thursday hivi ni unaenda kumwaga takataka, unarudi next week Thursday ukitoka tena. Ndio hivyo. Kama yako haijafanyika, who are your friends? All right? So we hope that you get to drink responsibly na pia upige sherehe responsibly this December. Kumbuka Januari bado ipo na bado inakuja. Bado yaja ile, ushaelewa? All right. So for this episode, karibu sana. We are hosting a gentleman who is doing amazing God's work all over the world, but now he's come back to his own home country because he wants to give back to the society as well and also get to nurture the artists over here, and he's doing amazing. Some know him, some don't, but after tonight, you will. The one and only Bunny Asila. Am I saying that is Bunny or Bunny?
Sorry, kama ulienda, if you went to group of schools, it's Bunny.
Ehe.
Lakini kama ulienda secondary kama mimi, Buni.
Bunny. Eh. Buni.
Yes.
Unajua Bunny ni mtoto wa nini?
Najua hivyo.
Mtoto wa sungura.
Najua.
Umejitetea nani?
Nimeambiwa mara mob sana.
Ah.
Yeah, so you know, it's not the first time.
So ndio Bunny Bunny ya sungura?
Yeah. Bunny.
Is that your name?
Yeah, that's my name.
Si ya kujipea?
Niliitwa hivyo. No. Niliitwa hivyo kuanzia nikiwa mtoto mdogo. Na my yeah.
Bunny. Kwani ulikuwa unafanana na sungura?
Sijui.
Juu masikio naona ziko tu sawa. Labda ulikuwa unabeba hivi kama trophy.
Sijui, labda turudi hizo enzi, tuulize kina Buda, kina Mother, yeah.
Turudi hizo enzi. Eh. Bunny Asila. Karibu sana Mambo Mseto. Huko hapa na mzazi Willy MT na niko full sipo MT round 2.
Jeshi yangu hiyo.
Hii ni Mambo Mseto round 2. Eh?
Jeshi yangu hiyo.
Jeshi yako hiyo. I've seen you guys roll a lot with mzazi yule Mtuva. Manager wako, rafiki nini?
Kazi tu.
Kazi gani mnafanya na Tuva?
Si mziki.
Tuva record muziki. Tuva imbi.
Rafiki, kazi kidogo.
Ehe. Ah, kuna venye Tuva with you, I've also met Tuva with a couple of other artists. Lakini wewe kuna special interest. Ni nini inafanyika yenye hatujui that inafaa tujue?
Hiyo swali ukimuuliza itakuwa poa sana.
Ah, wewe wacha bwana.
Lakini tunapiga, he's a good friend. Alafu unajua pia ako sana kwa mziki, amekuwa kwa music space for a long time in Kenya.
Eh. Okay.
Ako na hiyo experience. So unajua ukitembea na you are the people that you wanasemanga yes.
Okay. Oh, you work with. Mbona utembei na Jaguar?
Si Jaguar pia nimetembea naye. Jaguar is my friend.
No, lakini Tuva kidogo imepita.
Ala, Jaguar tunapiga kazi naye by the way.
Haya, ambassador.
We have a huge project tunafanya naye.
Eh.
Hey.
Project gani mnafanya na Jaguar?
Ah, we tulia tu.
Ah.
Tulia, we tulia.
Ah. Nimekuona sana. You also came. So the time I got to know about you, you were arriving at the airport. Kulikuwa na mabag kubwa kubwa. Watu wamefika, watu wa media, kuna drama nini. Nikajiuliza huyu ni nani? Sema, who the hell is this? I'm like, I don't know this guy. And I was like, oh, ati I'm back home after you tour in Europe. They were like, brother, I've been doing music for the last, I don't know how many years. Tulianza na zile za kurap manini, maye, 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 maye. Sijaona huyu msee kwa industry and then amerudi kutoka majuu, majuu gani kufanya nini? Ulikuwa unatoka wapi hiyo day?
Nilikuwa nimetoka Finland.
Finland.
Yeah, ndio nilikuwa nimefika. Maybe unasema I think that was two weeks ago, I think. I guess, yeah.
Yeah. Uliingia na makelele na nini? Hey.
Hapana, si kelele.
Hata mi airport wanichukuangi hivyo.
Si kelele.
Mi labda, mnajua nachukulianga airport na nani? Taxi.
Na ile kibao mtu anashika.
Taxi. Ah, kibao sina. Kibao nabebewa na nani? Labda ni mimi ndo ni control nipange watu hivyo. Taxi, taxi.
Si huyo mtu wa taxi ameshika kibao chako.
Cancel request tuende offline.
Ndio ashikishe bei.
Na ushukishe bei. Ukaingia na mabagi nini? Kwani were you living in Kenya ama were you living in Finland?
No, so I live in Finland, but I'm mostly in Kenya. I travel a lot in Kenya because of what I do.
So zile bag zote ulikuwa umekuja nazo zilikuwa za?
No, zilikuwa bags ngapi? Zilikuwa bag si mbili tu kawaida.
Ah.
Just a bag and then kuna hiyo normally when you're traveling kuna hiyo hand luggage and then now two luggages.
Ile
That's it.
Hizo nini ilikuwa kwa hizo bag mbili?
Si nguo,
Kama umwe ni Mkenya, si uko na manguo hapa?
Kuna zile where you don't have your favorite clothes.
I have, lakini ukienda Finland, oh, Sunday best.
Exactly. Kuna zile ukienda nazo mahali you have to, of course, of course, of course, of course.
Okay. So you've been in Finland for how long?
For 7, 8 years now.
8 years.
Yeah, 7.
Umeoa huko?
No, bado.
Kuna mtoto umewekelewa huko?
Eh, bado, bado, bado.
Nauliza tu, si tuweze. Hujawekelewa hata mtoto huko? Kwani Finland hakuna watu wana?
Finland, oh, Finland, no, si inalingana na ile kitu mtu anapiga. Why are you there? What are you doing? What are you up to? So kama uko pale, no.
No, you can always be collateral damage.
Kazi nyingi sana, utapata wapi time ya kufanya vitu mambo ingine?
Bro, mimi wanashuta mpaka saa 9 usiku lakini bado umesema you are too busy. What are you doing in Finland?
I'm too busy. Music, gospel music.
Finland.
Yes. It's a very small country, by the way.
Ngoja kwanza ni Google Finland juu sasa wewe naona kidogo. Natupatia stories za jaba. Finland. Ndio hiyo in Europe.
It's a small country. Yeah. A Nordic country, 5.67 million people.
7 million people. Kwani Wajaluo tu wako huko?
Yes, 5.67. Hapana, ukichukua Mombasa upeleke huko, the whole population ya Mombasa.
Hey, it's green.
Yeah.
Northern European nation bordering Sweden, Norway and Russia.
Yes.
Ah. Walikuwa kama
Yeah, so actually hiyo time ya Ukraine karibu pia Fini wachapwe.
hey.
But sasa kulikuwa na issues Fini na Sweden.
Ah. Finland unaita Fini.
Yeah. Hiyo ni
Okay. Official language is Finnish and Swedish.
Yes.
Unaongea hizo lugha?
No, I speak English.
For 7 years umekaa hujajifunza kitu wewe.
A little bit. It's not my priority.
Ah, we bani we wacha.
A little bit. No, I'm serious.
Ah. Mimi hata mimi priority yangu sio Kikuyu na Kikamba, lakini sasa huwezi nisengenya. Ukisema tu Beshashi gara nimejua.
Siwezi sengenywa huko. Siwezi, huwezi nisengenya ukiongea Kifini, but I don't speak good Finnish.
Eh.
I speak very little.
Do I finish? Yaani kumaliza.
Inaitwa Finnish language. Yes, you finish.
Don't speak good finish. Okay. So wewe umekaa huko lakini nini yao?
Language, no, because of what I'm doing. I don't need to learn the language.
So hii unaimba na Kizungu na Kiswahili.
Kizungu, Kiswahili.
Unaimbia watu huko wa Finnish.
Yes, Kiluhya, Kiluhya.
Unaimba ule mwana wa ingo. Unachapa huko ma Vaida mwana idumbu.
Si ndio unapiga mabeka kama beka.
Na wazungu wanakuangalia tu
Vizuri sana. Na wanacheza vizuri sana na wana enjoy.
na wanalipa.
See, they of course. Sio wanalipa. See, they want to experience something that is different. Hata nyinyi hapa si mnapenda muziki ya nje, si wanasema hivyo, wana complain.
Ya hapana, watu wagani?
That's what, no, people complain about that. People complain that that's what is happening.
Okay.
So kule pia they find foreign music interesting ama exciting kwa sababu they are used to what they do.
Okay. So wewe ni huko ni tourist attraction. Zi ni ukweli?
Sijui unamaanisha nini ukisema hivyo.
As in wewe wanakuangalia kama curiosity, like, oh my God, he's shaking his shoulders.
Of course.
Oh my God, I like it. Wow, look at his size, he's humongous. Oh my God. Si ndio? Sasa hivyo ndio kuangalia ama zile za you're very talented ama
Ah. Wanakuwa wanapenda, they get interested with what you do. If you do something that is good, something that is yani kitu unique, they like that.
Usifanye nikuje huko.
Kuja, kuja.
Usifanye nikuje huko.
Unataka twende lini? Si unijoin in my next tour twende.
Kutingiza tu mabega.
Kuja eh. Oh, lakini utatingiza nini?
Mimi ndo huyo. Mimi nishaomoka.
Wewe utatingiza ile inaitangwa ile inaitwa wapi?
Owalo. Owalo, ile hivi.
Yes, hiyo. Na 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 na.
Hiyo sasa we lokoko donjo.
Yes. Kuja.
Hiyo nimepiga sana primary na high school.
Kuja twende tutingize. Kuja twende.
Wanalipaje?
Wanalipa poa sana.
Kuna do huko?
Sana.
For real?
Sana. Nordic countries, zinaitwa Nordic countries. Finland, Sweden, zile countries ziko Northern Europe yani.
Nordic countries.
Sweden, Norway, Ireland, Estonia ziko na do sana.
Kuna kakiru.
Sana.
Unajua, when you came, I've been seeing the stories that are going around, people saying, we unafanya wash wash. Sasa umerudi hapa. Okay, there are theories.
Ehe.
Bunny anafanya wash wash, amewekwa na mumama mzee huko.
Ehe.
Unakula pesa ya vilema. True, haujasikia hizo story?
Nani anasema? Nani anasema nimewekwa
Ringtone alisema unakula pesa ya vilema huko.
ringtone?
Huko unaibia kuna mama fulani huko umewaharibu, umemwibia, alafu unakuja unatesa, unatesa, alafu tena unarudi huko. Walisema hata huwezi toboa kuishi Helsinki.
Which is the capital city. Unaishi kwa mstuni za huko.
That's where I live. But that's where I live. I live in Helsinki.
Helsinki.
Yes.
Wasema unakaa kwa msituni ya huko.
Nani alisema?
Ringtone.
Anajua Finland iko wapi?
Chairman. Kidogo tricky.
Unajua hii swali nilijibu, I think nilikuwa kwa interview nyingine nikamwambia 3-4 years ago, time nilikuwa napiga job zangu huko before I started doing music, nobody was talking about me.
Yeah. Okay. That's true.
Nobody knew about me.
That's true. That's true.
Nobody was talking about me.
Yeah.
Before I settled in Finland, ikiwa student, I used to do very funny jobs, odd jobs, cleaning jobs, cleaning jobs.
What is funny jobs? Cleaning job is a funny job.
No, uko si hapa, uko. It's funny because kuna unakuwa leveled in a way that unajua tu mambo ya racism nini hiyo story.
Oh. When the others.
Yeah. So for them it's different.
Okay.
It's very different. So back then sikuwa naambiwa mi niko wash wash, lakini saizi nikipiga
No, ile actually ulikuwa literally wash wash. See, you are washing the floors. Wewe dhani ulikuwa ile wash wash legal. Hiyo ni ile legal. Unasugua mafloor vizuri. Ehe.
mti wa matunda ndio unapigwa mawe.
Eh. Napigwa mawe.
So ule ambao una matunda haupigwi mawe.
So pesa yako inatoka wapi? Uko na mama?
Kwa mziki, kwa mziki Mungu anasaidia bana, kwa mziki.
Muziki gani wewe bani shwali? Sasa umeimba na Christina Shusho, sasa unasikia ni kama watu wengine.
Msanii mgani mwingine amefanya na Shusho? Msanii yupi mwingine Kenya hapa?
Ringtone.
Lini?
Ringtone ameimba na Shusho bwana.
Lini? Lini?
Wacha nikwambie hiyo tarehe tu sasa hivi.
Angalia lini?
Ringtone ameimba na Shusho.
Angalia for the last 2 years.
Ringtone Shusho.
When was it?
Hii ni 7 years ago.
Ehe.
Tenda wema nenda zako we. Usije unaona.
Since then, since that time, who else?
Hiyo ni 7 years ago. No, but tena alifanya ingine tena 3 years ago.
Na nani?
Shusho, omba, omba, omba.
Nani huyo?
Ringtone 3 years ago.
After that, who else?
Hii.
When was it?
Eh? Hii ni 3 years ago.
When was it? And then who else?
Bunny Asila.
Lini?
Sina confirm tu sahi sahi tu si tuko hapa. 1 month ago.
Exactly.
Aki mnasumbua.
Exactly. So that answers your question.
Okay. Haya. Christina Shusho, nani mwingine umefanya naye ngoma?
Nimefanya na Guardian Angel, but that was one year ago, more than a year ago.
Guardian Angel, ehe. Ehe. Ehe.
Nimefanya zangu.
Ehe.
Na kuna zingine tatu ziko njiani.
So tuseme roughly kuna ngoma kama 6.
No, na songs mingi sana. Zile ziko nje ama unamaanisha?
Zenye umekuwa unafanya nao tour, what has accumulated your wealth? Because unasema do umetoa kwa ngoma.
Ehe.
Tunataka tukuangalia track record, tuangalie haya kama umetoa ngoma na Christina Shusho 1 month ago, then hiyo haijaleta do, hiyo hatuhesabu hiyo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ya Guardian Angel ni when?
I don't rely on music ile na produce ndio nipate do.
Ehe. Una rely on music, nani ana produce?
Sinafanya performances.
Oh, uko na mashow huko Helsinki.
Sinafanya performances.
Kwa church ama kwa bar?
No, sio kwa bar. Church, shule, concerts, concert halls.
So hii kitu akina nani wanafanya huko, akina Ringtone pia unafanya huko? Ya kwenda kwa mashule kuuzia watu ma CD empty.
Wapi? No. No. Huko hatujui CDs ni nini. Kwanza ringtone. Wewe tuongee kitu ya maana ba. Tuongee story nyingine ba.
Ringtone si kitu ya maana.
No, let's focus on important things.
So ringtone is not important. Simu yako haina ringtone. Okay, let's come back to the music and the tour in Europe, in Helsinki. How did you transition from wash wash guy wa kuosha to this the guy we are seeing now who pia ameoshwa sasa muosho mmoja na Yesu?
Sasa unajua before nitoke hapa nilikuwa naimba. Nilikuwa naimba, yes, before I traveled, I used to sing in a band here.
Oh, ulikuwa unaimba hapa? Ah, ilikuwa lingolo lingolo lingolo.
Yeah. No, a cappella band. Sio hii ya kupiga.
Oh, nafikiri naona Eli, Eli kolo.
Tulikuwa no, not that one.
Okay.
Tulikuwa five guys. So nilipoenda huko at some point nilienda because of school.
Okay.
At some point nikafeel tulikuwa tumeimba for like 8 years together and we had
On primary school yote.
na tulikuwa tunadu poa sana.
So kulikuwa na ile mentality ya kwamba I can't sing nikiwa peke yangu.
What is the name of the band?
Ah, hiyo achana nayo. Hiyo ni kitambo bana.
See, I want to see if I knew it.
Ah, come on bana. Tulitoka huko bana.
Sikuwa hivyo.
Sasa miaka ngapi hizo?
You are not proud of your roots?
Miaka ngapi hizo?
You are not proud of your roots?
No, I'm proud.
Wow.
I'm proud.
But mbona hutaki kuwa big up?
I'm proud. Why? I'm proud. I'm very proud of my roots.
What was their name?
I don't remember.
If you don't get it, forget about it. Kuna kitu ya fichwa tutaitafuta. Shelton, fanya mambo yako. Editor wangu ataitafuta mpaka ipate mpaka ikapo hiyo wimbo. Ehe. So you felt you can't do it on your own.
Yes, at some point.
Okay. Ndio ukaanza kuosha watu nini?
Yes. But ilikuwa process.
Macho.
Unajua ukienda in a new country kama huko sasa, when you don't know anybody, you have to survive.
Yeah.
I was a student.
Okay.
So ukiwa student, you have to live to pay your bills.
Unasomea nini?
International Business Administration. So nimechanganya hiyo na mziki.
Ulipataje hiyo chance ya kwenda kufanya huko hiyo nini?
That's a different story. Nilipata scholarship. I had visited Finland in the month of August, siwezi sahau, August 2016.
Okay.
But before then, we had done so many tours. Before then.
With the acapella band.
Yeah.
Okay.
But in 2016 August, nikapata scholarship.
Okay.
Nikaambiwa, I think the head of admissions, huyo mjamaa tulimeet naye in some event, akanipenda tu nikifanya presentation, akaniuliza my level of education, akakuwa surprised nilikuwa nimefika high school, secondary school, not group of schools, secondary school.
Yeah.
So tukaongea, akaniambia if I'm willing anaweza nipatia chance ya kusoma ni further my studies.
Ya kusoma. Yeah.
Akaniambia if I'm willing anaweza organize nianze shule immediately, I think a week after. But singeweza because it was a new, niko huko, it's a new place, sijajipanga, so nikakataa. Nikarudi hapa. Kurudi hapa, yeah, nikakataa. Alinipatia one week nifikirie. Nikarudi hapa. Kurudi sasa tulikuwa na shida sana ile time tulikuwa tunaendanga Fin because we used to go for tours, but even myself I used to visit there, but sijui niseme hii story ama
Wewe utaamua.
sijui kama tuna time.
Kuna time. Ni Obinna Show Live. Hapa tunapeanga tu time. What we have here is time.
Yeah, so kulikuwa na issues ya kuraise tickets, flight tickets, nini nini, hiyo process because ni domob sana.
Like how much?
Nilikuwa 120, 130.
One way.
Yeah. No, return.
Oh.
130. Ukiweka hizo kila kitu, visa, insurance, nini nini, kitu kama 170 ama 200 per person.
Okay.
But then sasa in August nilipoenda nilikuwa sponsored na just some people.
Okay.
So niliporudi hapa nikarudi huko. Huyu jamaa akaniulizaje, wewe yani unapata sponsorship unaenda huko unapata shule, unaambiwa uanze shule na ujinga yako unarudi unasema tena hapa ati hauna means ya kusurvive.
Unatoroka.
Uko na kichwa mzuri wewe. Nikaambiwa hivyo na two people wale walikuwa na play part in supporting my music journey.
Yeah. Yeah.
So nilipoambiwa hivyo, uzuri nilikuwa nimeongea na huyo head of admin, nikamwambia I wasn't ready then, anipatie hadi December, but haku promise. So niliporudi hapa tukaanza communicate. Ilipofika November nilikuwa na networks kule, nikaitwa nikaenda kule, nikarudi bado shule, nikapatana na huyu jamaa akaniambia sawa, if you're ready you can start in January. So nikaanza January. But for you to survive, unajua as a student si lazima ukuwe na do, mambo ya survival tu, and then in a new country, bills, kila kitu.
True. Ulikuwa unalala wapi?
At first nililala nje for some time.
Finland. Ulikuwa chokora majuu?
In a time ya winter.
Winters ni baridi.
Yes.
Na unalala nje?
Sasa utadu? Siko building, siko na buildings kule. But after some time God akasaidia nikapata mtu akanieka for 3-4 months.
Mumama.
No, a great friend of mine.
Si mumama.
No, I don't do.
Unaona venye ni najaribu kuichimba. Natuma hapa katibu unaiona huko na yepa.
Mjamaa tu.
Okay.
Mjamaa jamaa tu kutoka Eldoret. He's a great friend of mine, by the way.
Okay.
Right now. Alinieka for about 4-5 months. I salute him. After hiyo time nikasettle, nikaenda kwangu, nikaanza kupiga job nikisoma.
Unasoma, unafanya job usiku, unasoma mchana, unafanya job usiku, unasoma mchana. At times unashinda ku attend classes. But nikamaliza. After that, 2.5.
How many years? Okay.
2.5. At some point, of course kuna ile two story. It's a difficult journey kwa sababu uko in a new space.
Yeah.
Hakuna, you don't have family, you don't have friends. Familia inakuangalia back home.
Huko majuu mazee, tuma kitu.
Kawaida tu, ya uko majuu, exactly.
Majuu watu kwa wameomoka.
Every minute tuma kitu
Unajua majuu anasemangu ukiingia hivi kwa nyumba yako unapata tu pesa na mwagia inatoka kwa ceiling.
kabisa. Lakini ukishafika hapo ndo unajua mambo ni tofauti.
Ndio una realize that your ceiling haiko.
Ground vitu ni tofauti. But sasa tukamaliza chuo and then nikaanza mziki.
Oh, so you just had to like finish school kwanza ndio uingie mziki.
Yes, because I had to survive. Singefanya mziki na sijaji establish na haileti do then.
Okay. So who produces your music there?
I have three producers.
Yeah.
So I'm working with people from there and then wengine pia hapa.
Hey, watu wameomoka. Three producers. People from there wengine. Ehe. So huko nani anatengeza beat huko ama hapa?
Wanatengeza pamoja.
Ah.
Wanatengeza pamoja. Si yule anatengeza anatuma, huyu anaangalia kama ina feel hiyo, inatupatia hiyo feeling, yeye anaangalia, anarudisha.
Ana change nini songa nayo.
Alafu tunapiga, tunachanganya tu.
Ewe, Bunny Asila. Haya. So umeanza kufanya mziki. Then also there's something that I heard that you are doing. I wanted you to explain it to me, that you bring musicians here from Finland. What's that?
Not actually from Finland. I bring musicians from all across the globe. So while in Finland, I started a music tour organization inaitwa Mziki Tours. So what we do, we get singers kutoka huko because wale pia wanataka kuexperience muziki yetu ya Kikenya hapa.
Okay.
Is also what is inspiring me pia ni kwamba most of our artists hawajatoka nje, hawana hiyo platform ya kutoka kule nje. So mi niliona nikiona initiative kama hiyo inaweza saidia pia kukutanisha wasee hapa na kule. So what I do, I get singers wanakuja hapa and then we are calling it music tourism.
Ah.
So wanakuja for music, wanafanya concerts, wanafanya workshops, wana train local artists hapa, wanafanya tours all across the country.
Okay.
Alafu of course wana travel, wana tour different tourist destinations. But pia tunachukua wale wako hapa na wapeleka huko.
Ushaipeleka?
Yes. Last year nilikuwa na I did a tour with a 2 months tour with eight people from here.
Akina nani hao?
Next year I'm getting 15.
Au 8 ni akina nani? Tunawajua?
Mmoja sasa nitakosaje kuwajua? Mmoja anaitwa,
No, sisi tunawajua.
no, nachukuanga upcoming artists. I don't deal with wale watu wako established.
Kwa nini? Nataka kulipa watu vibaya.
No, I want to give them a platform.
Kunyanyasa wasanii.
No, I want to give them a platform.
Okay.
Sasa wewe nikikuja nikupatie hiyo platform na ule mwingine ule mtu amjui.
Ajipange. Haya, 8 akina nani hao? Ebu give us names.
Monica.
Monica. Why are you giving us general names?
Monica is a name.
I know, but it's a general name. Tupatie jina ya kiusanii.
No. Wengine mimi
Si unaweza sema tu Fidel, Frederick, Franklin, Monica, Faith, Shiro, DJ Mo.
okay, Mo, Andy.
I'm just stressing you, don't worry.
I know, I know.
Yeah.
I know.
So, ukawapeleka wanafanya tu unawalipa.
Hey, of course.
They eat and sleep on your bill. And you still make profit.
Oh man. Bana.
A lot of money.
Si ukuje ukue, si twende ukue MC wangu next year.
Eh? Niko agent.
Twende ukue MC wangu.
Manega manega.
Right now I have 10 artists naenda nao next year.
Ni MC tu hauna.
Kuja.
10 ama 15. Kwani wewe
No, see, ni two different tours. So the first team wanaenda this time, the next team wanaenda the next time.
Oh. When?
The first team wanaenda March, from 20th of March wanakaa hadi end of April.
Okay.
Na tunaenda in four countries. Five actually. Four confirmed states ndio tunataka tunajaribu kusort out.
Ni MC hamuna.
MC ndio hatuna.
Haya, majamaa. Naona mtapiga Obinna Show live kama siko. Mtafute host mwenye ata fill in. Mnaonaje tumbili?
Lakini ujifunze kizungu basi.
Bro.
Ujifunze kizungu.
What do you mean? This is an intellectual that you're talking with. Zach.
Ah.
Sikia ananiambia nijifundishe kizungu. What type of insult? My friend.
Ah, nilikuwa nimesahau English is made in
English is manufactured in Kisumu Karateng, bwana. What do you mean? Kusaka kudhuma dhuma. Ai bwana, me I can do for you. Hey, you don't know. Ladies and gentlemen, Boys and girls, you know. Alafu kwanza anaweka mpaka accent.
We jitayarishe, jitayarishe twende.
Sinaweka mpaka accent. What's poppin' everybody?
Tupige kazi.
Ladies and gentlemen, right about now, about to introduce superstar Bunny Asila. Hata Asila sema Asila, sema Asila. Bro, mimi niko ready.
Jitayarishe.
Unanilipaje?
Hiyo tutaongea.
Juu utanitoa hapo nipeleke majuu nipatie pesa bado ninapata hapa.
Hiyo tutaongea. Na huko tuna deal na euros bana.
Na hapo unaona nina relax.
We don't do Kenyan shillings.
Wewe. Alafu hata unajua venye euro sasa pia imetandika Kenya shilling, venye dola pia imetandika Kenya.
Ehe, si unaona? Sasa si unaona 160.
Euro iko 160.
Hey, imagine 160.
Euro iko 160.
Yeah, Kenyan shillings. 160, 162. Na ilikuwanga
Guys, thank you for watching Obinna Show Live. March, between March and April, nitakuwa in and out
twende. Alafu tukirudi we have a countrywide tour.
hapa Kenya.
Yeah, with the 10 artists wale naenda nao huko.
Sasa tushaomoka sasa.
Yes.
So nafanya tu for the sake. Mafans wakuja wasikuje, sisi tuna represent. Tunaingia hapo na maluku. Eh?
Tunapiga kazi na tunamsifu Mungu, tunamtukuza Mungu.
Iko sawa. No, of course we don't do it for the grace of the Lord, but also grace of the pocket.
Of course for the pocket.
Because you know God wants you to also, yeah, anataka afungulie njia.
Yeah, of course. Of course. Of course.
We, kumbe this thing is serious.
Unajua the best thing is that when you are in Finland like me now, God amenipatia your grace. I have access to 24 European countries. I can tour all the countries, Europe.
By the way.
I can go to Germany, and that's what I do. Right now, before I came here in July, ndio watu waanze kuongea.
Yeah.
I was in Denmark, I was in Sweden, I was in Germany, I was in Spain, I was in France for my own tours.
Si mna dropping hizi majina tu ni kama ni kitu simple. Unasema Spain, Denmark. Hata mi Kisumu nimeingia kidogo. Hata jana I was in Tala.
Nyeri, you are in Nyeri.
I was in Nyeri. Kangundo Road, nini.
Mungu anasaidia lakini. Mungu anasaidia. About 8 years ago, mambo ilikuwa tofauti sana.
So for you, your testimony has been 8 years.
Yes.
Your transformation journey.
Yes, I will say that. Actually, even more. It could be even more. It could be even more. But the difference between, I will say 8 years, but of course it's more. Lakini about 8 years ago, na sahizi, right now, I move all across Europe very easily.
Okay.
Na hop into flights almost after every 2 weeks.
We? And I hop into flights almost every 2 weeks. Kia venye Bunny anaongea hapa.
Unachoma bana. Unachoma bana.
Mtu alikuwa analala nje. Ana hop into flights. Si hata, oh, you know, I have to book a flight, you know, hop into flights.
Mungu anasaidia. Mungu anasaidia.
Unafanya, I'm tempted to ask you other worldly questions. For example, how much are you worth?
Hiyo
Unaendesha gari gani majuu?
ni ya natumia matatu ya huko.
Hakuna matatu majuu.
Sinatumia public means, train, buses, ndio matatu ya huko.
So una gari?
Yeah, why should I have a car?
Eh?
Why should I have a car?
Omena, you're asking Alua why you should have a car. There are very many reasons why you should have a car. Number one is prestige.
Why should I?
Number two is accessibility. Number three is flexibility.
Why?
Number three, what do you mean?
Because when you have a problem in movement, then you should have a car.
Ah, bwana, there are some of us, bwana, we don't have problem in movement. We just buy a machine. Like, for example, owning a Range Rover Sport. Will you buy a Range Rover because of problem of movement?
I don't need, even if I have, I don't need to say it here. It doesn't add any value. By the way, wacha niseme kitu. Hiyo pia ina affect sana, mi naona ina affect sana muziki ya Kenya.
Okay.
Because people tend to focus more on the material things. People tend to focus on,
But si unafanya muziki ndio ikupatie pake na uishi fiti. Wewe unataka wafanye muziki ndio ifanye nini?
no, for me, the impact is more important than the material things.
Watu wako na pesa huongea hivi. Ukionanga kwa maisha, wacha niongee na mafans. Kwa life ukianza kuongea hivi, ni pesa huko imefika kiwango fulani, mtu anasema money is not important. Sema, unataka kuambia si ndio? Haya, sema 3 2 go. Is money important? Ndio hao ndio watu. Money is not important, you know what is important, the impact, you know, the way you live in the society.
Yeah. Yeah. What's your goal in life?
Money. Money, bro. I'm not going back to the street. Mi sikui chokora tena, sirudi ushago kwetu hivyo hivyo.
Now let me tell you the difference. When you chase money, kuna ile pesa utapata ukuwe excited, uone kama umefika. But when you chase a goal, an objective, It's much more bigger than the money that you might be looking for.
Objective ni Range Rover, nyumba Karen, watoto group of schools.
No. A goal can never be... Listen, let me tell you, a goal or an objective is different from... Money is all about you. When you are chasing money, listen, wacha nikujibu, nikwambie kitu, wacha nikwambie kitu.
Bani nakuona sana. Bani nakuona sana.
When you're chasing money, it's all about you. Ile do inakutosha wewe. Ama do unataka ununue nyumba, ununue gari, ufanye kitu, anything.
Hapana. No, but when God blesses me, he also bless a couple of people.
No, let me tell you the difference. When you chase a goal, there's a difference between a goal, now this is it, a goal and a dream and money. A goal is actually way beyond wewe peke yako. And a dream is even bigger. So for me, I'm not going for money. I'm going for dreams, I'm going for goals. Because with those comes so many things.
So what's your dream?
I'm living the dream.
Me too. Okay, apart from the Range Rover and Ambare. But mimi dream yangu vitu ngapi tu sija achieve? Mbili. Range Rover na Ambare.
Ambare.
But I'm also living the dream. Aya, what was your goal? Since you're living the dream, what was your goal?
My goal was to kwanza kuimpact society.
Okay.
Kuimpact society positively.
Positively, negatively? Okay.
And I've done that. And then to impact people around me. I've impacted so many people around me. Right now I have about 1, 2, 3, 4 hadi 45 people wale wanaishi huko nje kwa sababu yangu.
Wanaishi nje wapi?
Nje abroad.
Oh.
No, no, hawaishi nje kama chokora.
Ukisema nje ni eh? Abroad, 45 people.
Yes.
Umewaorganize wakaenda?
And then I have wale watu nime affect hapa positively in Kenya.
Okay.
I have lots and lots of people wale nimewashikilia ama nimewa empower in different ways, in different ways. And then currently we are in the process of establishing a music empowerment village in Kenya, the biggest ile ijafanyika. Iko kwa pipeline, iko kwa process. Next year from April itakuwa iko set.
Hiyo ndo mnafanya na Jaguar.
Jaguar, no, Jaguar tunapigwa naye mambo mingi, mambo ingine tofauti.
Hiyo music empowerment village. Okay.
Yeye ni mmoja tu wa wale watu tunapiga nao shughuli.
You want to run for parliament pia wewe.
No, no, hapana.
Nataka kwa CAS. Au uko Webuye.
Hapa. Yeye iko na wenyewe.
Okay.
Yeye na wenyewe.
So that is currently what is happening.
Yeah.
Then also you are looking to take other artists majuu and other people mwenye si msanii nini, and probably they want to go try and secure the bag huko.
Absolutely. Yeah. No, I don't have an agency. No, I don't do that.
Haujui mtu huko anatafuta house help ni nini, ufanye mambo yako.
No. I don't do that. No. I don't do that.
Why don't you do that?
Because it's not my thing. That's where we go wrong as Africans.
Yeah.
Tunatapakaa. Focus on your craft. Kama uko poa, kama wewe uko poa hii, focus on that. Sasa mi nianze kutafuta sijui nini ati hapana, that's not my thing.
Hey, you spread your wings.
No.
Don't put all your eggs in one basket. Watu wakiacha kuimba.
No, who said that? Who said that?
So watu wote wakiacha kuimba leo, wewe career yako imeisha.
Haiwezi isha. Si watasoma. Watasoma mziki, hawataimba lakini watasoma.
Mbona?
Na watafunzwa. Watafunzwa.
But now, currently, there's a time they were saying that gospel music is dead in Kenya. You have the story?
Oh, yeah.
Because the music in Kenya, gospel is not making the wave the way it used to make. Kidogo wasanii wa gospel wameanza kuimba ma love songs. Nasema love is the greatest commandment, nini nini. What did you say about that?
I will say everybody have their own reasons as to why they do what they do.
Okay.
Everybody have their own reasons why they, kama ni kuimba, kama ni kubadilisha, kama ni anything they do. People have their own reasons. So you can't speak on somebody's behalf. Because haujui kwa nini huyo mtu anafanya kitu anadu. Haujui ni relationship yake na ule mtu ana believe in.
No, God.
Yeah. For me, I'm focusing on what I do. I'm focusing on my craft. I know there has been that conversation, but for me, that's not important. What is important is what I'm doing.
Okay.
Yes. The fact that God amenipatia hiyo favor, I can stand in an international platform. For me, that's Sasa nikiwa na, nitakuwa nafikiria hiyo ama nitakuwa nafikiria, eh?
But is gospel dead in Kenya?
I don't think it is. I don't think it is.
You know, what you think is what you don't know. What you know, you don't think.
That's why I said, it's even if I don't know, actually it's better if I don't know.
So you don't know if it's alive or it's dead.
Yeah, listen, listen. I don't have to know. I just have to do what I'm doing. It's not my business. If to other people, not to me, ama if to other people it's dead, mimi na focus na craft yangu. Why should I mind other people's business?
Kwani, because you need to do your homework. You don't bother other people doing the industry because you are not the only Kenyan artist who's doing shows internationally. Sasa una feel, I don't have to check nani anafanya nini kwa ground. Let me just focus on my international tours.
Yeah. Kwa nini?
So that's your idea.
Yes. Kwa nini focus na story ya watu? Kama mtu alikuwa anaimba gospel aka shift. Kwa nini ni focus na mambo yake? Ananipatia nini?
Okay.
Kama mtu amekuwa maybe akifanya mziki for 10 years ama 5 years na maybe hajafanya anything.
But if you're running a company for events and everything, you need to check so that you know even this is the right time to peleka watu, niwapeleke hapa. Kama hawa anasema gospel is dead, wacha niwapeleke hii side penye inafanyika, ama this how we revive it. Because also it's an industry and it's a source of income. If you look at it like that, other than just saying, you know me, I'm just focusing on whatever I'm doing.
No, unajua, in whatever space that you are in,
Yeah.
it depends with the strategy that you use in anything that you do. Let me give you an example. In times of COVID, watu walikuwa wanasema, hata saizi watu wanasema economy ni mbaya.
Yeah.
Forget about the COVID time. Watu wanasema kuna shida, kuna nini, lakini si watu wanajenga manyumba huku nje. Wengine wananunua magari kila siku, wengine wanapiga mabizi huku nje.
Yeah.
So hawa wanasema nini? Wanaishi dunia tofauti. They are focusing on what they are doing, their craft. It's not their business. Life is all about what you focus in. The Bible says ile kitu unafikiria ndio unakuwa ama ndio inafanyika.
Okay.
As a man thinketh is what he becometh. So I don't need to start complaining hapa, "Oh manze, siku hizi gospel hailipi. Oh manze, gospel iko na shida. Oh, no, it's not my business. Mimi biashara yangu ni mimi na Mungu wangu. Nifanye kazi yangu ile Mungu amenipatia. I reach out, I do my music, I spread the gospel, that's it.
Bunny Asila anashughulika na mambo yake. So apart from the tour, the new song with Shusho, mambo yako gani yanafanyika currently?
Kuna projects kadhaa zina come. I think from in about a week or 2 weeks kuna zile zina come.
Okay. Okay.
But pia kwanza nishukuru Wakenya. Wakenya wamenisupport sana na hiyo song ya sana sana.
Nimekushikilia. Yeah.
Of course kumekuwa na vita, lakini kumekuwa na more support than hiyo.
Vita ya nini?
Kama hiyo umekuwa ukiniuliza hapa.
Ya wamama? Ya kuibia vilema?
Hizo vitu hiyo such stories. Kumekuwa na such nini, but Wakenya wamenisupport sana na nashukuru sana.
Okay.
Hata kwa hiyo project ya Christina Shusho ilido poa sana.
Yeah.
It's been a month old na numbers zimepanda sana. Hata kwa streams kwa kina kule kwa kina Spotify, wapi huko ndani kuna watu wamesikiza hiyo song sana, so na appreciate. So because of that, of course there are so many other projects coming up. Kuna zile tunatoa I think in the next 1 or 2 weeks. My team is working on it, but we have lots of them that are already done and set, so tunangoja tu ku yes.
Okay. Mtu anataka ku reach out, maybe it's an upcoming artist, maybe it's an investor, or someone wants to partner with you, how do they get a hold of you?
Si akupigie.
Sasa mimi nimekuwa PA wako. Haki ya watu wa America surely. Ona venye sasa mimi nimeshageuza nikakuwa PA. Hati mtu anataka ku reach Bunny, pigia Obinna, Obinna kulink up. Ah, mimi sitaki. Mimi sitaki. Mimi ukireach kwangu mimi nachukua ya macho.
Ah,
Ndio. Wakireach au unachukua macho.
chukua, chukua, chukua.
Very good. Guys, you can get a hold of me. The email is on the screen, tvobinna@gmail.com. You want to get a hold of the gentleman. Na unatuma ya macho. Sitatuma namba yake kama hujatuma ya macho.
Ah.
Na pia nategemea unataka nini. Kama ni watu wa kupartner, 25% of the total. Bunny Asila, asante sana my brother for coming through.
Ehe, nashukuru sana,
As we are supporting whatever you're doing, tunakuona.
nashukuru sana, nashukuru.
Na Europe tunaenda.
Next year tuko sawa, sio?
March.
Passport iko.
Hey bro. Excuse me, why do you keep asking me that random? In fact, this interview is over. I will not be asked such questions. At the passport. Oh, Bwana Obama. My backyard, Obama.
Your neighbor.
Do you know who Baba is?
Your neighbor.
Bwana, what do you mean bwana? Baba na mimi hapa. Baba ibo ni hapa, Bondo yetu ni hapa Maseno.
Jitayarishe twende.
Na mimi niko ready.
I'm very serious, by the way.
Nisipoenda hiyo March, mjue Bunny amenifanyia ile kitu.
Ah, labda wewe ndio ufanye hiyo kitu, si mimi.
Wapi? Ndo labda nataka kunilipa.
Si wewe?
Mkiona sijaenda, ni either Bunny ameniosha ama hataki kunilipa na ananiambia, "Bro, let's just go, we'll figure it out." But me, I'm game. I've always wanted to do a tour actually. I was supposed to do a tour next year actually. Actually in Europe, but a comedy tour.
Ah.
Yes. But also we can start with that one as well. You host as you get the contacts, you see, then towards the end of next year, now you know the states you're going to, because also it's pointless to go then unaenda kulala kwa nyumba ya mtu.
Yes. Yes.
Me I want to go this state this weekend, next week.
Yeah. And you know that that's what people do.
I know. No, you do it, yes.
You know that.
The problem normally is ukienda unaanza kudharauliwa.
Ukienda kudu?
Kulala kwa nyumba za watu.
But that's what people do. You know that.
No, I know.
Okay.
But now the problem is where I am now as an individual, I will not have my freedom and my space. Ati umeenda hapo, mtoi analia, unaambia bembeleza toto.
But why should you do that? Why should you do that? Why should you as Obinna leave Kenya, utuambie umeenda tour huko, alafu unaenda kulala kwa nyumba ya mtu?
Si, no. Kuna wale bado ndo wanaanza.
Okay.
Unaweza anzia hapo. Mimi sianzi baba. Nimeshateseka miaka 11. That is why mi husema even the States, I've been invited many times. Ati, "Oh, you just come, we'll do one show this month, then we can do another." Why would I come to the States and stay for a month and do one show? Unless nakuja holiday ni sawa. But me, my bread is here. I'd rather if I come this weekend, you're gonna show hapa, next weekend hapa, next weekend hapa.
Yes, exactly.
So if it's one month, it is 4 weekends, two shows each weekend.
Exactly.
Nimecollect do yangu, nimelala hoteli nzuri, privacy yangu, nimerudi.
Kabisa. Kabisa.
Mimi sita kwanza kuchekesha watoto.
Kabisa.
Ati carry toto, go wash toto. See, walk around with the dog in the compound.
Ati go and see the city.
Yes, go and see the city. Walk, walk. Hata see the city ni afadhali. Kuna ya kutembeza umbwa. Ambiwa walk with the chihuahua, hizi ya kuwa na manyoya. Walk them around the block. Then if you see them like this, they're a bit grumpy. But because unakula hapo, unalala kwa nyumba mtu, unatembeza umbwa ya wenyewe, unarudi hapo.
Lazima.
Ah.
Take the trolley, take the baby pram.
Una watch TV, unaambiwa, "Now we are going to bed, so just switch the TV off and then go to bed." Mnatuma kwenda shopping kwa supermarket. We run out of milk. Can you run down to the convenience store? God damn. I'm not doing that. Nishapita huko. Mi nakaa kwangu.
Mungu ametutoa huko bana.
So we'll do it. So asante sana my brother.
Karibu sana.
Endelea kusupport gospel artist.
Nashukuru sana.
I think you are the only one who's doing it at the moment.
Nashukuru sana.
Hiyo kuchukua wasanii kuwapeleka mashow majuu. Watu wanapeleka madansa nini, but wasanii wa kuimba kuimba. I think you're the first one.
It's good that
Yeah, I think you're the first one.
you've seen that.
Keep doing it.
Nashukuru, nashukuru.
But also be careful. Kinaweza kukuramba kwa sababu wasanii pia the very ungrateful people.
No, I think
I've been there. Ama unapeleka huko sasa wanakugeuka.
that is why we are starting the Music Empowerment Village, because it will have a very structured way of doing that.
Okay. Of operating, yeah.
Because right now I'm doing it as an artist.
Sasa iwe ndo village.
Yes, as Bunny Asila. But from April kutakuwa na hiyo structure.
Yeah. Okay.
So itakuwa very competitive, itakuwa so coordinated, well coordinated.
Yeah. Okay.
So mtu akuji tu ati, "Oh, Bunny ni friend yangu anataka." Hapana, hapana.
Favor.
No.
You have to earn it.
Yes.
There you go. Wasanii, kazi kwenyu, get in touch with Bunny, support the song brand new with Christina Shusho, iko pale kwenye YouTube na pia social handles zake ziko hapo. Slide kwa DM, cheza kama wewe, si mambo yote nafaa mimi nikuambie.
Akuwe mjanja.
Comment, like, subscribe and good night. God bless you.
Thanks.